Kwa mbali ukizidi hatimaye kuonyeshwa zaidi kulingana na yote yaliyotendekea waathiriwa kwenye hiyo Titanic Tussle. Eric yeye bado ako ndani ya chupa tu, yeye bado anakaaga ndani kwenye chupa, bado hajiwezi, na akiwa ndani kwenye chupa pale hawezi fanya lolote wala kujijua kwamba yeye ni nani katika ile nyumba. Na hivi ndio mambo yalikuweko baada ya Madam Stainless kutumwa yeye kama pepo akuje kumharakisha Father Desmond kwake kwenye maskani.
An angel, baby. An angel sent to take care of you.
The Lord will rebuke you, you daughter of Jezebel. Go back to the pit of hell.
That's a good one. Now you listen, Joseph. Listen and listen good. You have proven to be tough and become an obstruction to our territory. We are going to get you.
Your master was disgraced at Calvary. So also will you be disgraced.
Now you are warned. Warned. The death of Father David should be an example to you.
In the name of Jesus, I command you to leave. Leave in the name of Jesus.
You don't know what you are toying with. You had better desist from what you're doing for your own good.
You don't know what you are dealing with.
Depart! Depart! Depart in Jesus' name! Depart in Jesus' name! Depart! Depart!
Hali kadhalika Father Desmond alifua dafu kufukuza lile pepo na likaondoka. Lakini remember, liliondoka na vitisho, onyo kwamba hajui ana deal na akina nani. Kwa hivyo awachane na wao, awache kufukuza mapepo kule kanisani, la sivyo watamtendea kibrania.
Was this day?
Lakini tangu lini Father Desmond yanazidi kuomba Mungu wake na akimwonyesha Mungu wake kwamba ako tayari kung'ang'ana na hawa mapepo, bora Mungu ampatie ule uwezo. Maridadi. Maisha yaliendelea, maisha yaliendelea. Huku nako baada ya Ucheria kufukuzwa, baada ya yeye kwa kwamba alilemewa nguvu na yule Father Desmond, sasa mambo yake yanamwendea kombo, hataki hata kuelewana na huyu Paul. Remember Paul alikuwa amewekagwa hapa kwa nyumba yeye, ati kwamba ndiye anashughulikia Madam Stainless, na aliambiwa kwamba toka hapa wewe kijana mdogo,
Young outlived your usefulness.
yeah, na utoke hapa kabla uweze kuelewa mimi ni nani, kwa sababu ukijua hata kwanza toka tu hapa, ishia. Kwani maora yako ni aje? Ishia, chukua vitu vyako, toka hapa.
Or my boys will make sure you go in pieces. The choice is yours. Solomon!
Kusikia mabodyguard wanaitwa, basi Paul haraka haraka akaamua kuenda. Yeye naye pia alikuwa amefuata utajiri. Alikuwa anajiona ati yeye ni kijana chupukizi, kijana wa nguvu. Lakini sasa hivi Huyo amechanganyikiwa kwa sababu anaona kwamba Father Desmond atakuja kuwatendea mabaya. Kwa hivyo amechanganyikiwa, hataki kusikizana na mtu yeyote. Lazima atafute ujuzi wa kummaliza Father Desmond.
Your food is ready, my son. Come and eat, please.
Huku nako baada ya mama yake Jeff kumfukuza Blessing, akabakia hapa sasa ati ametengeneza chakula, anamuitia Jeff. Jeff hawezi kula kile chakula kwa sababu mama alifukuza mpenzi wake akiamini ati mpenzi wake ndiye alimfanyia uchawi, lakini yeye anajua kwamba mpenzi wake sio mtu ambaye anaweza kuwa mchawi, na tena anampenda sana Blessing. Kwa hivyo kama Blessing hawezi rudi hapa, basi yeye pia akule.
Touch that your food.
Sitaki chakula chako, mi nataka chakula ambacho kimepikwa na Blessing.
What you
Bibi yangu, lakini wewe sikuli chakula chako na sitakula chakula kuanzia leo, sitawahi kula mpaka bibi yangu arudi hapa.
Ask her to go away is to enable us find a solution to this our problem.
Ai.
Mama, that girl is not the cause of my predicament now. I trust that girl.
This is blind trust.
No, Mama, wait. Are you not calling me blind? Are you not saying I'm
Are you now calling me blind? Mama anamwambia kwamba hiyo ni blind trust. Wewe unaamini yule msichana, hiyo ni kuamini ya upofu.
To see that
Kwa hivyo Jeff aliona mbaya, yaani mama sasa hata wewe unaniita kipofu sasa.
And who is best for me? Faith.
I know who is best for me. Faith, Faith ndio blessing. Asipokuja hapa mimi sikuli. Aya, amekasirika Jeff.
Please, please,
Hataki stori za mamake sasa. Achana na mimi, enda ulete bibi yangu. Huwezi kuja hapa kunifukuzia mwanamke. Wow. Ruti sasa uchunguzi unafanyika hatimaye na yule Saitani Beluma kumuhusu Father Desmond alitoka wapi. Kama uliweza kujionea sehemu la kwanza kabisa jinsi ambavyo lilianza la Titanic Tussle, Desmond, amini usiamini, yeye ni mtoto wa yule Manman Pius ambaye bibi yake alikuwa anaabudu saitani, lakini hakuwahi kujua. Na siku ile bibi yake alikuwa anapeleka yule mtoto kama sacrifice kwa saitani, bila shaka Pius alikataa, na ikawa ndio siku ambayo Pius alikufa baada ya kunyongwa na saitani. Hata hivyo, saitani ilipokuwa inajiandaa kuchukua yule mtoto, Mungu naye alikataa, akapinga, na huyo mtoto akachukuliwa kanisani. Huyo mtoto ndio Father Desmond, ambako saitani Beluma anasema kwamba huyu ni mtoto ambaye alikuwa wangu, lakini Mungu akaninyang'anya. Na sasa itakuwa vipi Mungu anatumia tena mtoto ambaye alikuwa wangu kukuja kupinga kazi zangu za kisaitani?
You are the greatest thing that ever happened to me.
Unaona? Hii yote saitani anajaribu kueleza wale story kuhusu jinsi ambavyo yule mtoto alizaliwa. Baba ya mtoto akampenda sana Mr. Pius huyo, lakini ilionekana kwamba mama naye alimpenda yule mtoto kinjia nyingine, akijua kwamba mtoto yule atakuja kumtoa kama sacrifice kwa wale mapepo, atamtoa kama sacrifice kwa master wa kwake ambaye ni Beluma.
Great things
Wakati huo wote Pius alikuwa hana habari kwamba bibi yake huabudu saitani.
we dedicated him to the master, the great Belum.
Yeah. Huyo mtoto alikuwa zawadi ya Great Beluma.
Great things for us. We even had to kill his father. We killed his father because he stood in.
Yeah. Anawaeleza jinsi ambavyo waliweza kuangamiza baba ya mtoto huyo alipokuwa anajaribu kuzuia kwamba huyo mtoto asije akapelekwa kutolewa sacrifice. Na hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa baba ya mtoto kuelewa mama ya mtoto alikuwa anaabudu shaitani, na ndio siku ambayo pia shaitani walimmaliza Huyo Pius. Bibi yake akasema, foolish man, wacha mimi nipeleke. Na alipokuwa anajaribu kukimbia haraka kupeleka yule mtoto, maajabu yalitokea. Kasaitani kanaendelea kuambia hawa wafuasi ambao walikwisha geuzwa kuwa mapepo.
The boy.
Waelewa, ukikaa ndani ya saitani sana unakuwa tu pepo. Aha. Baba ya mtoto alipokufa, spiriti zake zikatokea tu saa hiyo hiyo kuambia mwanamke kwamba wewe
Go now. Go no more.
hapana dhubutu.
You can only kill the flesh, but you can't kill the soul. Never.
Haya yote remember, yalikuwa hatimaye kwenye sehemu la kwanza la Titanic Tussle.
Into your court.
Na sasa yule saitani anajaribu kueleza wafuasi kulivyotendeka, wajue mahali huyo mtoto alitoka.
I'm not dead. That child is my flesh and blood. Where you're heading is eternal mystery, and your so-called master is the master of deception.
Haya, Pius alijaribu kuzungumza pale mazee akiwa spirit kwamba hakuna vile atakubali mtoto wake aende kwa saitani. Na siku hiyo ndio sasa saitani mwenyewe alitokea akitaka kwamba anyakue yule mtoto haraka haraka
That no one may stop this great dedication.
kabla aende pande yake Mungu.
Master!
Yes master, ndio huyu nakupatia. Alipojaribu kupeana, shaitani ilitandika kiulimi yake pale, kiulimi mazee, kwamba inyakue, lakini kidogo hapo mambo yakaharibikia saitani. Nguvu zake Mwenyezi Mungu sasa zilitokea pale, na ikaonekana kwamba hakuna jinsi ambavyo saitani ingechukua yule mtoto. Mama ya mtoto kwa vile alikuwa ameingiwa na pepo, yeye akamalizwa papo hapo, na mtoto akabakia kwenye street peke yake baada ya mamake kumalizwa. Wow. Young hawa ni masisters ambao walikuwa katika lile parish lililokuwa pale kando, na wao ndio waliwahi kumchukua yule mtoto wakamkuza ndani ya parish. Hata wao hawakujua kilichofanyika, hakuna mtu ambaye aliwahi kuelewa kilichofanyika. Ndio yule mtoto akapatikana pale kwenye street. Kwa hivyo ni mtoto ambaye alikuzwa kinjia ya Kikristo na ni mtoto ambaye Mungu alichagua kuja hatimaye kumtumia kuyaweza mapepo. Lakini sasa hivi kwa vile yule saitani anaeleza wafuasi wake, kuna vile anawaambia kwamba yule mtoto alikuwa ni wao. Yule Father Desmond alikuwa ni wao. Kwa hivyo hawawezi shindwa kuja kumharakisha Father Desmond.
Great leader, what happened thereafter?
What happened then?
What?
Baada ya huyo mtoto kuchukuliwa, kwani mliacha tu namna hiyo?
He was.
Saitani anasema kwamba hatukuacha tu namna hiyo. Huyu mtoto tulijaribu juu chini tuende tumunyakue hata tuue, lakini ilishindikana. Hai, ilishindikana namna gani? Ya, baada ya yule mtoto kwa kwamba aliwekwa kwenye lile parish, kuna manman walitumwa. Yani saitani alijaribu jitihada juu chini kuangamiza yule mtoto asije akakaa pale ati kwamba anatumikia Mungu sasa. Kwa hivyo wale manman walitumwa waende kumpepeta yule mtoto risasi ama kumuua kinjia yoyote ile. Mambo yalikuwa namna huu. Ai.
Huyo mtoto hapa. Wale wakaanza kukimbia. Hai. Wakaanza kukimbia. Manmano walipojaribu kwenda kupiga risasi, waligongwa na nguvu zingine ambazo hawakuelewa ni aje. Wadadadadadadadada. Hii ni noma gani? Basi wakaepa faster faster. Wale waliepa, walitoroka baada ya kujionea nguvu zingine ambazo hazikueleweka ni za kutoka sehemu gani. Kwa hivyo saitani alijaribu yenyewe, walijaribu kuua huyo mtoto na ikashindikana.
Destroy the enemy took away from us. We destroy the obstacle to our progress. Destroy. Destroy. Destroy!
Yeah. Hapa sasa wanaomba Lucifer, wanaomba saitani mwenyewe. Wao ni branch tu, awashushie nguvu, ashukishe nguvu zitakazowawezesha hatimaye kunyakua yule mtoto kinjia yoyote ile, nguvu ambazo zitawawezesha kudestroy kilichokuwa chao na sasa kikageuka ati kwamba kinamtumikia Mungu. Ni Father Desmond, huyu ndio mtoto mwenyewe. Walianza sasa kutuma vitisho. Angalia bana hapa, Father Desmond alikuwa ameelekea safari zake za Kikristo, lakini anawindwa sasa mara kwa mara, anawindwa kila aendako. Wala la mapepo wametumwa wengi, wanamuwinda kila aendapo bana. Ai, akashangaa nini kinafanyika. Kidogo pale, hey! Dinga lili lose control na kuvunja kule kando. Tukiingia hapa mahali Clem naye alikuweko, shaitani sasa amekuja mwenye. Ya! Wewe umekuja hapa kufanya nini? Iko nini? Mimi ndio mkubwa yako. Mimi ndio ulikuwa unaabudu.
Long serve a master.
Lakini Clem anasema kwamba wewe ni ghasia sana. Ninakuabudu alafu unakuja unaua watoto wangu mjinga hii. Sitaki maneno yako. Kama ni kuninyonga ninyonge saa hii. Ghasia hii. Ai.
You made me do them.
We ni hukuenda poa. We tulielewana hivi. Oh, we ukafanya hivi. Sasa ulitakaje? Bibi yake alipokuja, yeye unajua hawezi ona ile pepo.
Wickedness and sorrow.
Anaona bwana yake anaongelesha hewa.
Go away.
Hey, go away. Mimi sitaki maneno yako. Hakuna siku nitakuabudu mjinga hii. Kwenda. Ni nani unaongelesha?
Anymore.
Ni hiyo kigasia kinyeusi kimekaa hapo. Makosa.
You all right?
Are you all right? Kuongea na saitani basi. Unaongea na saitani mpaka maubao zina maunenge mazi. Hakika anajuta alichofanya. Anajuta ni kwa nini alienda kuabudu saitani. Anajuta bana vinoma pale Clem. Makosa. Tamaa ndio inapelekea binadamu kufanya kisichotakana. Tamaa jomba.
I will lift up my eyes unto the hills. From hence cometh my help.
Ya huku nako msichana wetu bila shaka alikuwa anaendelea na kusoma Bible. Anaamini kabisa kwamba Mungu lazima atakuja kusaidia zaidi hali yake yule Jeff ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na pia Mungu atakuja kusaidia mamake Jeff akuja kuona kwamba Blessing hakusababisha upofu kwake yule Jeff.
Be my
Anaamini Mungu tu ndio mtu ambaye sasa wamebakisha ama ndio amebakishwa kwa maisha yao. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza saidia na kutoa uongozo ama mwongozo kwa maisha yao.
And his joy will be our strength. Father, your joy will be my strength in Jesus' name. I will mount up the skies like eagle.
Amen.
I will not fall, because, Lord, you are with me, and your joy is my strength. Thank you, Lord. Thank you, Father, for lifting my feet. Thank you for giving me strength. For in Jesus' name I pray. Amen.
Amen. My dear, I know what we are going through is so much, but you cannot continue like this. You've not eaten for days. Huh?
Mommy,
Hauwezi kuendelea namna huu, siku kadhaa haujakula.
joy
Blessing, unajua sasa alikuwa amefunga, alikuwa anafanya fasting ndio Mungu aweze hatimaye kujibu maombi.
for the best. My faith has grown since all this trouble started.
Oh God, I thank you so much.
Na hata yeye anajisikia kwamba tangu afunge na kuweka kila kitu mbele zake Mwenyezi Mungu, anaona ni kama Mungu ametake control ya kila kitu.
Father Lord, I thank you so much. This is the best thing that ever happened since all this started. I can see the glory of God manifest through all this.
Amen.
My baby girl, you need to eat. You need more strength. Come, let's get to the table so you can eat, okay?
Asante zaidi.
For all this, get up. Hey, get up, get up, my girl. Come, you have to eat, okay? At the table. You need to eat the food. I wanted to eat it, but you need to eat it. Baby girl, eat. Eat, let me watch you eat. You need to get it.
Right. Huku tukielekea ruti za upande wa kule kanisani. Vizuri sana, ni sehemu ambako yeyote ambaye alikwisha pata manoma nyumbani kwake hutokea na kuuliza Mungu nisaidie.
It's really terrible.
No news yet.
You mean there is no news at all?
Na hawa walikuwa wanamsubiri pasta. Watu walikwisha tokea pale wakitaka kuhudumiwa na yule pasta ama Father Desmond, lakini waelewa Father Desmond alikuwa safarini na akapata ajali upande wa kule mbali sana na alikokuwa na hudumu kama padiri, na hakuna mtu ambaye ameelewa kuhusu alikoelekea. Watu wanamtafuta hapa na shida mbalimbali. Hata bibi yake Clem ndio huyo anamtafuta Father Desmond. Father Desmond hajulikani aliko, alidisappear na haieleweki alienda wapi.
You can't see the Reverend.
Why? It's urgent. He knows about it. I was supposed to meet him here today.
My sister, nobody has seen the father for 3 days. We have searched everywhere for him.
Ya, tumetafuta kila mahali, hakuna mtu anayejua aliko Father Desmond. What happened? Na alienda wapi? Unajua wakati kama huu mazee, watu hawawezi taka Father Desmond apotee. Alikuwa anafukuza mapepo, na sasa watafanya namna gani? Zaidi hapa, huyo Linta bibi yake Clem anashindwa sasa, kama Father Desmond haonekani, ni kumaanisha bwana wangu atakufa nini? Hii ni mambo gani? Ayayayaya, anaamini yeye ndiye ako na shida kubwa hata kuliko hao wengineo. Mazee, kama Father Desmond haonekani, bwana wangu atakuwa namna gani?
God is in control.
My husband needs him.
Take it easy. Take it easy. God is in control.
Clem.
That's all right. Nothing is going to happen to your husband.
Clem.
Sorry.
He needs him.
So we know God is in control.
He needs him.
He needs him. Bwana wangu anahitaji Father Desmond aombewe. Huku nako nyumbani kwake Jeff, baada ya kukataa hawezi kula chochote paka bibi yake aletwe. Mama anashangaa sasa, Ataenda kutafuta blessing na ndiye alimfukuza na madharau, alitwanga yeye ni kama nyoka.
You can't remain like
Ataenda aje? Si ungekula tu chakula kijana yangu, achana na maneno mingi.
arrangement.
Hey, akikumbuka vile alicharaza yule msichana, matusi yote ambayo alimtusi. Alafu Jeff naye amegoma ati lazima bibi yake akuje. Mimi usiponiletea bibi yangu, kwanza naona nikikufa hivi karibuni nitachukua hata daga nitajidunga baya sana. Ate Jeff, si ndio nitajiua.
You drove my faith away. That girl was the light of my life when this darkness came over me.
Ai.
Want me to follow you somewhere where my...
Huyo ndio msichana ambaye alikuwa ananituliza. Yeye ndiye alikuwa kama taa wakati ambako upofu uliingia kwangu. Alafu wewe unakuja unafukuza yeye.
To be alive. For him to hear you call me a witch.
I did not call you a witch.
Hai.
I did not call you a witch. All I want is for my faith to come back to me. Get back my faith.
Mimi sijakuita mchawi, wewe ndio unajiita mwenyewe. Kitu ambayo mimi nataka ni huyo mpenzi wangu akuja hapa. Ama ngoja tu, kama unataka maiti utaiona. Ala, kuja kunipikia hapa ati chakula. Sitaki chakula yako.
Comes down for?
Just get me my faith.
Ai.
That's all I want.
Mama anaona mazee vile alikuwa anadhania mambo yamekuwa mengine tofauti. Tafutia mi bibi yangu.
That's all I want.
Ala.
Get my faith.
Jeffrey!
I want my faith.
Oh. Will a mother want to see the downfall of her own son?
Ai, mama anashangaa jinsi ambavyo kijana yake amemgeuka. Amemgeuka na hataki maneno yake. Na sasa huyu mtoto vile nilitwanga yeye namna hii, nitaombaje msamaha? Si huko nitafunikwa mbaya. Huko nikionekana si nitafunikwa vibaya sana. Haya. Kwa vile Father Desmond alikuwa haonekani wenyewe katika sehemu alikokuwa, kuna Msamaria mwema aliyeweza kumsaidia kutoka yale maeneo, akafanyiwa fanyiwa utibabu mbili tatu, lakini baadaye alisema apelekwe kwenye parish la kwake, na ndio wakati ambako anakuja hatimaye kuletwa hapa. Bado yuko na mainjury. Bye. Mapepo walijaribu sana kumwangamiza Father Desmond, walitaka aangamie, walitaka adisapie, walitaka wammalize ndio atoe nafasi kwa wao kuendelea kupotosha raia. Aha, kuna sanamu yake Yesu Kristo ilikuwa pale, ilivyo kawaida tu ya kule kwenye Katoliki. Aha, na alishukuru, alirudisha shukran ya kwamba yenyewe Yesu amemwokoa. Watu wanashangaa, Father Desmond, ni nini kilifanyika kwako? Ayae, mbona umechafuka? Mashallah. What happened? Maswali bana pale, wanauliza maswali. Ni nini kilikutendekea? Aya. Napo baada ya muda fulani Father Desmond amepata pata nafuu na yuko tayari kuwahudumia tena waumini kwa ruti hii.
Still restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of
Nakwambia wale
death, I will fear no
mapepo hawajasarinda.
You are
Kwa vile walijaribu kumwangamiza na imeshindikana, bado wako area tu mpaka ati kwamba waje kumweza Father Desmond.
and your before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, and my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Today, this passage has come to pass in my life.
Against me shall prosper. That too has come to pass in my life. For every child of God, every child of our Heavenly Father has as much claim to these promises as I do. So rejoice, O children of God, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Indeed, there is deliverance on Mount Zion. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now.
What shall we do today? Today.
Asante zaidi. Basi yenyewe kanisa walimhurumia bana Father Desmond, lakini pale kuona kwamba bado ako na morali, bado anawatia morali, basi hawana budi kuimba kwa bidii, hawana budi kuendelea kuamini na kutegemea usaidizi wake Mwenyezi Mungu. Ndio tukitoka sehemu hizo, ni hapa nyumbani kwa kina msichana wetu zaidi, mamake ndio huyu. Remember, mamake Jeff alifikiria sana vile anaweza tokea hapa kuomba msamaha, lakini akaona hata kama atachapwa, hata kama atatukanwa, hata kama atafanywa nini, ni afadhali tu atokee aombe msamaha na kuambia mama ya Blessing aache Blessing amrudie Jeff, kwa sababu Jeff amekataa kila kitu na pia anatishia atajinyonga.
And I, yes, madam,
Mamake Blessing alikuwa hana habari, alikuwa amjui huyo mamake Jeff.
your daughter and my son.
Aha.
Who are you?
Who are you?
His mother.
I'm Jeff's mother. Mama akashangaa, kama wewe ndio mama ya Jeff, wewe ndio ulitusi mtoto wangu,
I treated mother. Ah, yes.
wewe ndio Jeff's mother? Ati ndio. Ai.
Caused my daughter much sorrow.
Blessing akatokea pale.
Faith, my daughter.
Tafadhali.
Are you?
How are you? Si niko vile uliniacha. Ulinisukumia mangumi nikatoka.
Is for the way I have treated you.
Anaomba msamaha.
Thank you.
Blessing naye pia, waelewa, ukiwa umeokoka huwezi kataa kuombwa msamaha hata kama ulikosewa nini.
I have
Lakini ile unasikiaga mtu anasema huyo siwezi samehea hata nini ifanyike. Huyo ni mtu wa kisaitani. Mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hayuko tayari kufuata njia zake Mwenyezi Mungu, anakataa.
food for some days now.
Lakini kwa ruti Blessing
Weaker and weaker every day.
alimsikiza mamake Jeff anavyojililia hapa kuhusu maisha ya Jeff. How is Jeff?
Giving treatment.
He has refused to receive any treatment. He says unless he sees you. Please,
Hata matibabu walisema hawezi kubali kumeza dawa lolote mpaka akuone. Mamake Blessing alimwambia tafadhali Blessing, angalia vile utafanya mambo hayo.
my sister.
Ai, alishtuka sana kuona kwamba amesamehewa.
Very
Thank you very much. Yeye alikuwa anaona hawezi samehewa.
my only.
Wangekuwa wakatili kama yeye wangemtoa mbio. Lakini anashangaa kuona kwamba anasamehewa.
Let's go in and change. Oh, thank you, my sister. Thank you.
Blessing akaamua bana kujiandaa faster faster ili akuje kuenda na mamake Jeff. Mama akafurahia washalala. Huku nako ni usiku usiku bana, unavyojionea pale. Linda ambaye ni bibi yake Clem Amekuja haraka haraka kumuita Father Desmond, kumwambia tafadhali kuja, nimekutafuta siku mingi, bwana wangu sasa leo hata ndiye amelemewa zaidi, tafadhali twende umuombe. Alikwisha achiliwa kutoka kule kwa wanapolisi na sasa maisha yake yamo hatarini. Anaongea na kitu ambayo haieleweki mara kwa mara, afya yake inazidi kuzoroteka, tafadhali twende unisaidie. Wakatoka pale mbio mbio. Father Desmond alikuwa sio padiri wa maringo, yeye hata iwe ni saa ngapi anajua anafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Sio kama wa siku hizi unasikia oh, ati ubook appointment. Tangu lini una book appointment mazee? Kuongea na mtumishi wa Mungu, book appointment. Washindwe kabisa. Cheki jamaa sasa, mwili sasa mazee imekuwa ni kama hora, na ile saitani bado inatokea pale kumuonyesha wewe, kubali haraka ama nitakumaliza.
From
Wewe unataka nini hapa? Angalia vile unanitendea.
No.
Go, siwezi kubali mambo yako.
Why are you?
I hate you.
I don't belong to him anymore, and I told you that.
Look at her, look at her.
Ai. Aha. Father Desmond alipokuja, Clem anasema Father, unaona hii saitani? Hii saitani ndio iliua watoto wangu.
Master.
Yes.
Anaitwa Beluma.
You lie! Just like your master lied from the very beginning.
Mara moja bana.
Yes. He's the king of all falsehood. That is what his kingdom is built on.
Hapa ilionekana kwamba saitani inabishana.
Seek others.
Lile pepo linabishana na Father Desmond. Linamwambia kwamba wewe pia ulikuwa wetu, siku hizi imekuwaje ati unatukimbiza?
Them that come to him in repentance. The key has been taken from your master.
Yeah.
You too are deceived.
Kulingana na vile mambo yalivyo, utarudi kuzimu. Lile pepo halitaki kuenda mazee. Nadaisha kwamba Clem ni wao, Clem ni mfuasi wao, na hakuna vile ati kwamba watafukuzwa watoke ndani ya mwili wake Clem. Ai, hakika lile pepo liliondoka tu kiasi, si ati kwamba limeenda, lakini mwili yake Clem,
None. None is worthy.
mtu anaoza, ananuka
Jesus.
na bado yuko hai.
Brother Olabi, you need to confess your sins.
You need to confess your sins. Inabidi utubu dhambi zako ili Mungu aweze kukusamea.
Well,
Clem anasema dhambi zangu ni nyekundu mbaya, dhambi zangu hata nikitubu Mungu hawezi nisamea.
I got married.
Hapa sasa ndiye alianza kuongea kuhusu yule Jeff ambaye aliweka upofu kwa sababu ya kung'ang'ania msichana fulani ambaye alikuwa anataka tu kwamba aoe. Kuhusu yule mzee Mandevu ambaye alikuwa baba ya msichana huyo. Yale yote ikawa na hapa. Na wakati anaendelea kuapa bana pale ama anaendelea kutubu, ruti za hapa Blessing alipofika, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuomba Mungu aone kama watarekebisha hali yake huyo Jeff.
Blind, but there is no your light shining.
Aya. Kwa vile ni ugonjwa ambayo daktari alishindwa kuelewa ni gani, madaktari walishindwa kujua chanzo cha upofu, bila shaka
The mighty name.
What are you talking about?
mambo yanaweza yakawa mazuri.
Yeah.
Bibi yake Clem anashangaa sana, yaani ulikuwa na mimi na tena ulikuwa unapigania msichana mwingine kando. Jehova.
When I struck
Baba ya msichana huyo nilitwanga yeye na ugonjwa ya uvimbe kwenye sehemu zake za siri.
over a girl I wanted to marry.
Clem!
Ai, mama anashangaa,
I knew anything about it.
wewe ndio ulikuwa unafanya mambo haya Jehova.
Bwana yangu.
Cult. I vowed to sacrifice you.
Niliapa kukusacrifice wewe, lakini siku ilipofika nikakataa kwa sababu nilikupenda sana.
Yes.
You betrayed our love.
You betrayed our love. Wewe ni mwanaume aina gani, Clem?
Sacrificed our two children.
Ai.
Damn you, Clem! Damn you!
Damn you, Clem. Damn you. Kumbe ulikuwa mtu mbaya namna hii.
I had a very good plan for all of us. I did not know.
Lakini unajua hii kutubu
But
ndio kitu ya maana sana kwake Clem. Kuponea ni ngumu, lakini ni vizuri ukufe ukiwa umetubu dhambi zako, ukiwa umeuliza Mungu kukusamea. Hapo spiriti zako zinaweza zikaenda pande nzuri.
Let me, Clem! You sacrificed our two children!
Mama anashangaa, kumbe wewe ndio ulisababisha vifo vya watoto wetu.
My God, you have brought me
Basi pastor
free.
kawa kwamba baada ya huyu manmani kutubu,
I give you praise.
sasa ni ajaribu hatimaye kuuliza Mungu aweze kumsamea huyu manman na kurelease uchungu ambao anahisi.
One under the body, free now. Of our Lord. Brother Olabi, you must repeat after me the acts of contrition. After me. My Lord and my God,
Ai, hapa sasa anaambiwa arudie
I have committed against you.
nyuma yake pastor, arudie vile pastor anasema kwamba Mungu, leo hii nakukubali kwa roho yangu yote, nakubali kuokoka.
Against you.
Hata akikufa akufe akiwa mwokovu, na spirit zake ziende sehemu ya wale waokovu.
I renounce all my sins.
I renounce my sins.
I now resolve by your grace and your mercy never to offend you again.
Oi, baada tu ya kumaliza, basi lile pepo linakuja kumwangamiza. Anakuja sasa kudedi.
Amen.
Ai, na wakati anadedi pande hii Jeff, kwa vile bado alikuwa kipofu, kwa vile Jeff bado alikuwa kipofu, angalia sasa. Ai,
Jeffrey, can I get some?
aliyesababisha upofu alikuwa ni Clem. Na kwa vile Blessing amekuja hapa, mama anauliza sasa nikuletee chakula? Jeff anasema leta chakula. Kuja tusaidiane mtoto wangu. Oi, kai. Saitani iliniingia nikakosoaga, lakini pole sana.
Looking good.
Waona nini? Waona nini?
You're looking good. It doesn't really matter, okay?
Waelewa, kulingana hatimaye na ile picha walikwisha onyeshwa kwamba ni true story, kumaanisha ni mambo ambayo yaliwahi kufanyika. Pepo liliondoka kwenye mwili wake Clem. Unaona? Pastor, ni nini tena? Huyu amededi, na bila shaka padiri anajua hata kama amededi, Mungu atashughulikia spirit zake. Yeah. Remember, ni true story. Yeah. Ni kitu ama ni mambo ambayo yaliwahi kufanyika. Kwa hivyo usione sinema ukisema tu ni sinema. Ujue unaweza kumbana na mambo haya wakati wowote, na lazima ukae chonjo. Tamaa chunga sana. Clem alidedi, yule mama akaachwa. Haya,
Are you okay?
Yes, thank you.
hapa napo sasa
Geoffrey, my son, don't worry.
Mama yake Blessing alikuwa anajiandaa kwamba aondoke arudi kule nyumbani, kwa vile Blessing sasa yuko pale, wataishi na Jeff, lakini Jeff bado ni kipofu, remember.
Mama, my daughter, thank you very much, my daughter.
Mama, there's nothing to thank me for. Jeff means a lot to me. Mommy, I'll be coming home later. I want to spend a little time with them.
Make sure you come home on time, okay?
I will.
Okay. Geoffrey, bye-bye.
Haya, bye. Hivyo hivyo tu. Ro. Manmana akastuka tu mara moja, anaona. Ye? Ama naota. Akiangalia anaona TV ndio ile, kiti ndio hiyo, kila kitu ndio hiyo. Akatupa mkwajo. Na hawa kabla waende mbali lazima apate kuwaita. Wewe Faith, kujeni. I can see. Ninaweza ona. Ati unaona? Unaniona? Unaniona? Si ndio nakuona mama, wewe ndio huyu mama. Oi. Yeah. Mamake Blessing ndio huyu. Anaona. Jeff baada ya ule upofu kuondoka uliosababishwa na Clem, hakika mbona asiseme haleluya? Mbona Jeff asiseme haleluya? Waona nini? Ikawa ni furaha kubwa, wanaamini Mungu amewatendea. Hai. Unajua pia nashukuru sana Blessing, sababu Blessing alikaa naye hata akiwa kipofu. Sio kama wengine ukigonjeka kidogo ndio yako kametoroka. Ukikuwa kipofu kametoroka. Mimi siwezi olewa na kipofu bulali. Unaona? Lakini Blessing alikaa pale mpaka sasa Jeff amekuwa mtu wa kawaida na anaona. Amwambia mama yake pole, kama wakati nilikuwa mgonjwa nilikuongelesha vibaya. Pole mamangu. Haya. Mama sasa anampenda sana Blessing. Anaona yenyewe yeye ndio chaguo lake Jeff. Wakaimba na kufurahia na kumsifu Mungu.
Thank you, Lord. All we have to say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All we have to say, thank you, Lord.
Right. Yeah. Remember, baada ya Clem kudedi, sasa imebakia kwa wale mapepo. Huyu alikuwa ameweka bwana wake ndani kwenye chupa. Hai. Anakuja hapa akiwa mkali kuuliza bwana wake kwamba mbona vitu bado ni chafu, mbona nyumba inaonekana chafu, mbona umebung'aa hapo? We unaongelezaga mimi kama mtoto. Mimi ni mtoto wako ama mimi ni bwana wako kasia hii?
You mind?
Are you out of your mind? Yaani unauliza mimi namna hiyo? Unauliza mimi? Mzee, huyu mwanamke alijua huyu ametoka ndani ya chupa. Huyu hayuko ndani ya chupa. Rrrr, kuja hapa leo na kuua. Pana someaga mimi kama mtoto hapa. Kuja hapa. Leo lazima nikucharase. Ng'ombe zenye nilipeana kwenu watanirudishia. Mimi nimeoa mwanamke aina gani? Kukuja haraka haraka angalie kama ako kwa chupa ama hayuko. Oh, leo itawezekana kweli? Kuangalia ametoka nje ya chupa. Hebu rudi ndani ya chupa.
Back into that.
Na unajua Eric alikuwa amefuata. Eric alikuwa amefuata. Kumaanisha akija kupata mambo yale.
I'm gonna kill you. Oh my God.
Ni nini hii unaangalia hapa? Ala? Na Jehova.
What is this?
Huyo ni mimi mdogo ama ni kumbe wewe ni mwanamke wa kisaitani? Kuja hapa. Mimi nakuua. Kidogo spiriti zake zikamuita kwamba rudi. Rudi kwanza pande hii. Ate?
Who are you?
Who are you? Mimi ni wewe. Ati mimi? Si ndio?
Me?
Me?
Me? Me, you?
Me, you, you, me?
We have been trapped here for 10 years.
Yeah, tumekaa ndani ya hii chupa miaka 10 ndio usiwahi kumbuka ama kujua lolote. Eric hata alishangaa sana kujionea mambo yale. Kwa hivyo nimekaa ndani ya chupa miaka 10. Haya. Miaka 10 ni mingi, kumaanisha ambaye amepoteza pia ni mingi. Barabara yako. Ruti hapa nakwambia ni kivumbi kinakuja kutangazwa mbaya mbovu. Zaidi ni siku ambayo ni ya mazishi yake yule Clem. Na waelewa, Clem aliweza kuwa free. Yule padiri alimset free baada ya kusababisha katubu dhambi zake. Lakini mapepo wanaona hapana, mtu kama yule hafai kuenda pande yake Mungu. Kwa hivyo wako tayari siku hii ya mazishi wajaribu kuhakikisha kwamba watanyakua tena zile spiriti zake yule Clem, na pia wajaribu juu chini kumharakisha Father Desmond asije akazidi kuwazuia tena. Mapepo ambao wametumwa sehemu hii ni wengi jomba, ambao wanataka kuja kung'ang'ana na Father Desmond ni mapepo wengi jomba. Lo, ni katika kipindi cha Lala Salama cha hilo picha Titanic Tussle. Cheki vile wanakimbia kimbia kule makaburini, mapepo wamejiandaa kuja hapa na vifaa vyao vyote. Walala. Wa! Nakwambia wale ambao ati kwamba hawajaokoka kikamilifu, mahali kama pale, kivumbi kama kile, hawatatoboa. Wale ambao hufuata wengine kwenda kanisani, basi inatakana mahali kama hapa wasikue, kwa sababu Beluma ndio huyu na kikosi cha kwake. Wa! Lile geneza lazima wanyakue ati kwamba mwili wake Clem. Ai.
Out of here. You!
Yo!
Step!
Wewe kwanza ulikuwa wetu.
That one
Wasee bado wamekamata geneza.
it is home to our master.
Stainless anasema kwamba that one belongs to us.
My master is merciful. Jesus has redeemed Brother Olabi.
Haya.
Last second.
Desmond anawaonyesha kwamba nyinyi hamna lenu, hamna chenu wana.
Fine. I can see you do not understand that they
Naweza ona mnataka vita, eh?
stand on
Unataka kivumbi, leo uionee kivumbi original.
the Lord.
Siogopi chochote, siogopi wewe ama mkubwa wako, siogopi lolote.
One,
Haya
that this is the last man that your master will want to redeem. Did you say Joseph, son of Heli? You've had your way because we did not know
ni mabishano sasa hapa vibaya.
she was one of us. And you will have been
Kashaitani bana Beluma kamekaka tu.
for a minor slave. But from today and this minute, prepare for your final battle, because we will to finish.
Yeah.
Now, take the coffin!
Let me prepare for the final battle. Chukua hiyo. Ikawa ni kunyang'anyana. Kunyang'anyana. Ashalala. Kumbe sasa walipokaa ngumu kustukia. Ayo. Makosa. Wa. Mbona wazee wasiepe? Asalala. Hii mazishi hapana.
Anointed.
Watu wanaepa kutoka Lang'ata mbaya sana. Wala la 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 la.
You daughters of Jezebel.
Lakini Father Desmond yeye haogopi.
Of evil. And
Father Desmond haogopi.
yes, you die!
Alikuja kubishana na hawa, kuwaonyesha kwamba hawataweza. Ai.
There is no enchantment against Judah. There is no divination against Israel. My soul belongs to the Lord Jesus.
Ya, hakuna kitu ati kwamba mimi nilikuwa wenu.
I fear no.
Mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi ni wake Yesu Kristo.
Right now in the name of Jesus.
Hebu tokeni hapa fasta muende kuzimu kabla niamue kumcharaza na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Wa mara moja pale malaika wakubali kuwashambulia namna hiyo. Kumbe sasa waliamua kuungana, kuweka nguvu zao zote pamoja, wale mapepo, na mara moja sasa kawa ni saitani moja vichwa nane. Salala. Watu walitoroka bwana. Ai, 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 ai. Hata hivyo, kabla waje kumweza Desmond, kabla waje kumweza Desmond, nakwambia Mungu aliamua kusimama kidete na huyu Desmond.
Because I dwell in the secret place of the Most High. I will abide under the shadow of the Almighty. I will see the Lord is my refuge and my fortress.
Akaongezwa nguvu, akaongezwa power.
After the months of pestilence, his truth shall be my shield and my buckler.
Amekataa bado, hataogopa, hawezi kuogopa ile combination yao, combination ya mapepo. Salala. Wa amekataa, amekataa. Ile combination ikawalemea, waligongwa soksage kila mmoja chini. Na kwa vile walikuwa mapepo, kwa vile walikuwa mapepo, angalia, angalia, wa akimwagiwa ile kamaji ni kuteketea na kudisappear hadi kuzimu, kuteketea na kupotelea ruti ya kule kuzimu. Wa alikadhalika jaribu kuangalia ile situation bana hapa, Father Desmond anaona kwa hakika Mungu amesaidia na hali ikaja kurudi ya kawaida. Kadhalika kwenye picha letu Likaweza kufika tamati, nami pia kukuonyesha kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Shaggy Man kwenye mastudio, hadi wakati mwingineo.